Jambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Aprili mwaka 2015. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko huko Narok imepanda na kufika watu 13 baada ya shughuli za uokozi kuiokoa miili hiyo. Kwa sasa shughuli za kuitafuta miili zaidi inaendelea kwa ushirikiano wa shirika la serikali la usimamizi wa majanga pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu nchini. Mvua iliyokuwa ikinyesha jana jioni ilisababisha mafuriko mbali na kuleta uharibifu mkubwa wa mali. Watu 13 wamethibitishwa kupoteza maisha yao baada ya kusombwa na mafuriko ya jana mjini Narok. Hadi leo asubuhi wenyeji waliamkia kuendelea na shughuli za uokozi na kuitafuta miili zaidi katika mabaki ya uharibifu wa miundo misingi na hata katika kingo za mito. Kulingana na asasi zinazoendeleza shughuli za kuitafuta miili, mali ya thamani ya mamilioni ya pesa imeharibiwa kutokana na mafuriko hayo yaliyoletwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha.
The rescue, the search and rescue mission is on. We have mobilized all our friends from outside the county. The county government is all around here working since last night. We have also called on our friends, the Kenya Red Cross Society, the National Youth Service, the national government represented by the county commissioner. We have mobilized all friends, and they are all here.
Tunasema pole kwa wale ambao wamepoteza maisha na wale ambao wamepoteza mali yao. Lakini pia tangu jana hatujaona national government wakikuja hapa, na ikifanyika visa zingine kwa kaunti zingine wanafika within an hour.
Hapo jana jioni baadhi ya wenyeji walishindwa kufika majumbani mwao baada ya barabara kukosa kupitika sababu ya mafuriko hayo. Wenyeji walisalia kukodolea macho gharika hiyo na kukosa mbinu za kujisaidia. Ile dhana ya lawama pia haikukosekana hapa miongoni mwa viongozi wa kaunti ya Narok.
Kama wakaaji wa Narok County, wapi serikali ya juu? Kwa sababu hatuoni. Mumeona mtu yote amekuja hapa?
Put our differences aside. Let's not take advantage of the floods. These floods have been there for years, and people should not be blaming the county government for the floods. Let's try and come and unite together, assist the people of Narok County.
Baadhi ya magari yalionekana yakiolea na kusombwa na nguvu ya maji na kutiririshwa hadi katika mito ya karibu. Kulingana na viongozi katika kaunti ya Narok, wameitaka serikali kuu kulichukulia tatizo hilo sugu kwa umakini na kuleta suluhu ya kudumu.
Also ensure that this is also an issue of climate change that has been brought about by destruction of forests and all that. We are happy with what they are doing, but we are saying let them finalize. Let them compensate people in the forest and let them vacate. But also, one thing we must know is this. As Narok people, planning of the town was also badly done.
The issue of perennial flooding, as you have seen happening in other parts of country like Budalangi and other parts of the country, is really more of a national function. So we are supposed to work with the two levels of government to see to it that this problem is finished once and for all.
Gavana Tunai amewataka wafanyi biashara wote wanaoendelea na shughuli zao katika mkondo wa mafuriko kuondoka mara moja kwa hofu ya kutiririka kwa mafuriko zaidi. Viongozi hao wameitaka serikali kuu kufikisha rasilimali zao sehemu hii iliyoathirika na kuendeleza shughuli za uokozi zaidi. Na mtazamaji, na tunapozungumza hivi sasa ni kwamba serikali kuu imejitokeza na hatimaye wamefika katika kaunti ya Narok. Hivi tunavyozungumza, naarifiwa kwamba waziri wa ugatuzi Anne Waiguru tayari yuko katika kaunti ya Nakuru ili kuangazia uzito wa tatizo hili. Kumbuka pia tatizo hili linasababishwa sana kama ilivyosemekana hapo na baadhi ya viongozi kwamba ni yale mabadiliko ya hali ya anga ambayo yanaendelea sana katika baadhi ya sehemu na hususan pia katika ule msitu wa Mau ambako maji hayo yanakotokea. Hivi sasa basi kwa njia ya simu, yani tunawasiliana na watu ambao wanashiriki sana Katika utunzaji wa mazingira hususan katika sehemu hiyo ya Narok hadi kuelekea katika msitu ule wa Mau. Si mwingine bali ni Kennedy Onyango, msimamizi wa masuala ya mazingira katika shirika moja la uhifadhi wa mazingira la WWF. Kennedy Onyango, nadhani unanipata vyema?
Naam.
Asante sana Kennedy Onyango kwa kuwasiliana nasi kwa sasa. Labda tu kutuarifu, je, ni mambo gani ambayo yamechangia mara kwa mara tunakuta katika eneo hili la Narok? Hii si mara ya kwanza kukumbwa na mafuriko ya aina hii. Je, ni sababu gani ambazo zinazopelekea mafuriko haya kuja na hatimaye kuingia katika mjini na kusababisha maafa?
Naam, Manzu, asante kwa kuwasiliana na sisi. Labda ningependa tu kupeana mambo kadhaa ambayo sisi tunaamini ya kwamba yanachangia katika kuleta mafuriko. La kwanza kabisa ni jambo la ukataji wa miti katika misitu. Mlima Mau umekuwa na shida mingi ya kukata miti. Wananchi wanachoma makaa, wengine wanatafuta mbao. Na unapata ya kwamba ukishakata miti, mvua ikinyesha haiwezi tiririka kuingia mchangani. Alafu hii mvua inatiririka ndo inakuja, kwa sababu Narok Town iko sehemu za chini, maji ya mvua inatiririka, na ndo jambo la kwanza ambalo linachangia katika kuleta mafuriko. La pili ni jambo la climate change, ama kwa Kiswahili wanasema mabadiliko ya tabia nchi. Unapata kwamba kuna kiangazi ama kunaweza kuwa na mafuriko. Hii tunaita extreme weather events, na hii pia inachangia katika kuleta mafuriko. La tatu ni kwamba kuna shida ya poor urban planning, kwa sababu unapata kwamba Narok Town iko katika bonde. Sasa kuna mvua inaponyesha, hiyo maji yote inateremka katika sehemu za chini, na huku ndio unapata kwamba watu wengi wanaishi. So ingekuwa labda vyema kama serikali ya kaunti ingeweka mikakati maalum kuweza kujua kwamba ni sehemu gani wananchi wanafaa kuishi, sehemu gani inafaa kutengewa labda kuweka town. Na shirika la WWF linajaribu kusaidia Narok County kuhakikisha kwamba mambo haya yanatiliwa mkazo, na ndio kwa sababu tuko na kitu inaitwa spatial planning. Ndiyo ndo WWF wanajaribu kufanya kazi na Narok County Government kuhakikisha kwamba kuna mipangilio maalum na ambayo inaelekeza development katika Narok County.
Asante sana. Mwisho kabisa, Kennedy Onyango, nyinyi ni wasimamizi wa masuala ya mazingira na bila shaka mumekuwa mkifanya utafiti wa mara kwa mara. Nakumbuka kama wiki chache zilizopita mlikuwa ndani ya msitu wa Mau kumradhi, kuangazia hali ya uharibifu unavyoendelea kule. Labda kwa upande wenu kama wahifadhi wa mazingira, mutaiambia nini serikali kuambatana na huu msitu wa Mau ambao sasa mnasema kwamba miti imekatwa na tayari tunafahamu kwamba kuna watu mle ndani wanaishi? Je, ni lipi la kufanywa ili kuhakikisha kwamba tunazuia maafa ya siku zijazo, hasa wakati ambapo kunatokea mvua nyingi kama wakati huu na unakuta yale maji yanatiririka na kuingia hadi katika eneo la Narok? Labda ni ushauri gani mtawapatia serikali katika kuweka mikakati siku zijazo, hususan katika msitu wa Mau?
Jambo la kwanza labda ni vizuri kuelimisha wananchi ile umuhimu wa kutunza misitu, na ya pili ni serikali itilie maanani kuhakikisha ya kwamba hakuna watu wanaishi katika misitu, kwa sababu mara kwa mara utapata kwamba wachache ndio wanafaidi katika kuchoma makaa, lakini wanaoumia ni wengi ambao labda hata hawaishi karibu na hii misitu.
Asante sana Kennedy Onyango. Huyo ni afisa ama mmoja wa maafisa katika shirika la uhifadhi wa mazingira pamoja na wanyama WWF. Mtazamaji, hili ni shirika la kimataifa ambalo linaendeleza shughuli zake katika eneo hilo la Mau, yani msitu wa Mau, kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa, na pia tumeweza kupata kusikia kutoka kwake baadhi ya hisia zao.
Na ya zile sababu ambazo zimechangia pakubwa kwa kuweko na mafuriko kama haya na mambo gani yanafaa kufanywa ili kuhakikisha kwamba katika siku zijazo basi inakuwa ni wenye kutunza mazingira na mambo kama haya ya mafuriko yanakuwa ni yale yenye ambayo yatakuwa hayatokei kabisa. Kukuarifu pia mtazamaji kwenye taarifa zetu ni kwamba hivi sasa tunapozungumza na wewe ni kwamba waziri wa ugatuzi Bi Anne Waiguru tayari amewasili katika sehemu hiyo ya kaunti ya Narok, sehemu ambayo imekumbwa na tatizo hili la mafuriko kuanzia jana kufuatia mvua ambazo zimenyesha na imepelekea watu 13 hivi sasa wamethibitishwa kufariki kutokana na mafuriko hayo. Na kando na hayo pia kumekuwa na hasara ambayo ni ya mamilioni ya pesa kufuatia biashara za watu ambazo zimesombwa na maji, na hata tunaarifiwa kwamba kuna baadhi ya majumba yameweza kuporomoka. Ni taarifa ambayo nimeweza kukueletea hapo awali. Tuendelee na taarifa nyingine tukiwa bado kwenye masala hayo hayo, yani tuko katika eneo la Mau sasa ambako shughuli ya kuwafurusha wale walowezi wa Mau iliendelea hadi jana usiku. Mtazamaji, tunaarifiwa kuwa nyumba zao zimeendelea kuteketezwa usiku kucha, maelfu wakipoteza makazi yao kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Wakazi wameomba shirika la Msalaba Mwekundu kuingilia kati na kuwapa chakula na hata dawa, huku wito ukitolewa kwa serikali kuwapa makao mbadala. Pata taarifa kamili kutoka kwa Mary Kilobi.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika msitu wa Mau, nyumba za wakazi wa hapa zikiteketezwa. Walowezi wa Mau wakitizama nyumba zao zikiteketea bila ya uwezo wa kuokoa mali yao. Yadaiwa shughuli ya kuteketeza nyumba imeendelea usiku kucha chini ya usimamizi wa maafisa wa misitu KFS. Familia zaidi zimefurushwa na sasa kufikisha idadi ya waliotumuliwa kuwa 3,000. Akina mama na watoto wamekuwa waathiriwa wakuu kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu hii ya msitu wa Mau. Wengi wamepata magonjwa mbalimbali. Walowezi hao wameliomba shirika la Msalaba Mwekundu kuingilia kati na kuwapa msaada wa dawa na hata vyakula. Yadaiwa mtoto mmoja amelazwa katika hospitali ya Old Mekenyu kufuatia athari za baridi kali. Viongozi wa eneo hili wameendelea kukashifu mbinu inayotumiwa kuwaondoa wakazi hao kwenye msitu. Wanasema kuwa ingekuwa bora serikali kuwatafutia makao mbadala. Serikali imeendelea kusisitizia umuhimu wa kuondolewa kwa walowezi kwenye msitu wa Mau, na hivyo basi kufurushwa kwa walowezi hawa kunaashiria msimamo mkali wa serikali kuhusu swala hili. Mary Kilobi, Mbiu ya KTN.
Naam, tutoke katika sehemu hiyo ya Mau mtazamaji, moja kwa moja tufululize hadi katika kaunti ya Mombasa ambako mbunge wa Nyali Hezron Awiti Bolo amejitokeza kujitetea baada ya kuhusishwa na kiwanda ambacho kilichochafua mazingira na kutoa sumu aina ya lead kwa lugha ya Kiingereza ambayo imesababisha maafa ya wakazi wengi katika mtaa wa Owino Uhuru. Awiti amejitenga na kiwanda hicho akisema yeye alikuwa mmiliki wa nyumba iliyokodishwa lakini hakujua yaliyokuwa yakifanyika humu ndani. Ameelekezea lawama kwa asasi za serikali hasa shirika la utunzaji wa mazingira nchini NEMA pamoja na idara ya afya ya umma. Amesema atashinikiza wawekezaji wa kiwanda hicho kufidia walioathirika. Hata hivyo, licha ya KTN kufichua waziwazi masaibu ya wananchi kupitia sumu hiyo, Awiti anayetaka kuwania ugavana wa Mombasa katika uchaguzi ujao 2017 anadai kutajwa kwake ni njama za kisiasa ili kuzima malengo yake.
The national government, we have NEMA. We have inspector from county government. And we have several government agencies who are actually issue the licenses. What I know and I can remember, that they have to do regular stock taking. And they check whether somebody running a factory are meeting standard. I will address it. Because if the factory is open, we know the owner, we know that factory maybe the investor came from somewhere in a country. And if it is damage, I will work with the government to see those, the nation or national, those the people are living in that country. They have to compensate us. They have to pay our people. The record is very clear. You can go and check. Correct? But my concern, it is only one. If you build Houses or premises are there many. Surely, can you know the person rent your house to know what he's doing inside there? Can you know? You can't know. You can't know surely. Niliona watu wengine watoto wamekuwa parade eti wanatoka kwa Owino Uhuru. I'm not even sure those kids from Owino Uhuru. This is a launch investigation. And a launch investigation, you cannot make a decision now that I'm going to compensate. I'm compensating what about what? Because I don't know what's going on. They have to be together. And the reason why we are here is only to do business, nothing else.
Na mtazamaji, kaunti ya Nairobi inaendeleza mpango wa kulistawisha jiji la Nairobi kupitia taa, hususan kitovuni mwa shughuli za biashara zake na kuendeleza ule uchumi wa saa 24. Mradi huo utakaonufaisha na gharama ya chini ya umeme kutoka kwa kampuni ya umeme ya Kenya Power pia utasambazwa katika mitaa mbalimbali ya kaunti ya Nairobi. Akianzisha mradi huo katika barabara ya Accra na ile ya Latema hapa Nairobi, waziri wa barabara na uchukuzi katika kaunti ya Nairobi Mohamed Abdullahi alisema kwamba kaunti ya Nairobi inapania kuwezeka milingoti 56,000 ya taa za barabarani ili kuhimiza biashara kuendelea usiku kucha. Pia alisema kuna mpango ama mipango ya kutoa bei maalum za nguvu za umeme kwa biashara zinazoendelezwa saa 24.
This is the hub for business. This is where you get a lot of catchment for employment. But we want to do with the 56,000 that we are talking about, we want to go to the entire county of Nairobi.
People are going to do business 24 hours. Actual business people, hongera kwao sababu wao watafanya biashara. Na kitu kingine, mambo na ngeta, I'm very sure itapotea. Sababu before unaweza pata msana kupiga ngeta anapotea gizani. But actually now everything is okay.
Viongozi wa dini ya Kiislamu mapema hii leo wamekutana katika kaunti ya Bungoma ili kukashifu ongezeko la visa vya kigaidi nchini. Viongozi hao wameshinikiza kuwa vitendo vya kigaidi haviambatani na kanuni ya dini ya Kiislamu. Mwanahabari Fatma Pole anaarifu zaidi.
Katika mkutano huo, viongozi hao kutoka sehemu mbalimbali nchini wamethibitisha kuwa kaunti ya Bungoma ni baadhi ya kaunti zinazokumbwa na mafunzo ya itikadi kali za kidini. Wameahidi kuwa watafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa misikiti na madrasa mjini humo na viunga vyake inatumiwa kwa njia ipaswayo.
Ugaidi katika Uislamu umekatazwa kabisa, na tunasema bila uoga kwamba hakuna kanuni yoyote wala dini yoyote wala jamii yoyote ambayo imeweka sharia kali ama adhabu kali kwa gaidi kushinda Uislamu.
Pia wamesema watashirikiana na kamati ya usalama wa kaunti ya Bungoma kufanya uchunguzi wa kipekee kwa wageni wote wanaotembelea kaunti hiyo kutoka nchi za nje kama njia moja ya kupunguza visa vya ugaidi.
Tumewashuhudia watu wengi kutoka nchi jirani, na sisi kama County Security Intelligence Committee sasa nadhani mahali imefika, kamwe hatutaamini wageni tena.
Viongozi hao wamesema watasaidiana na viongozi wa dini zingine chini ya baraza la viongozi wa dini mbalimbali katika kupigana na jinamizi la ugaidi nchini. Vilevile wameahidi kushirikiana na washikadau katika sekta ya usalama kuhakikishia kuwa hali ya usalama imeregeshwa katika kaunti hiyo na nyinginezo nchini. Fatma Pole, KTN.
Na tutoke katika kaunti ya Bungoma tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu ambako watoto watatu wamekuwa wakiishi katika kichaka kwa siku 10 sasa. Watoto hao wamedai kuwa mama yao wa kambo ndiye ambaye aliyesababisha wao kutoroka hadi mjini Eldoret, zaidi ya kilomita 200 kutoka nyumbani mwao huko Navakholo, kaunti ya Busia. Francis Mtalaki na taarifa kamili.
Kwa umbali huenda ukadhania kichaka hiki ni mahala pa wanyama kama vile nyoka, lakini wapi. Kadri unaposonga karibu ndipo taswira kamili na kufumbulia macho kuwa hapa pamekuwa malazi kwa watoto hao watatu kwa siku 10 sasa. Kulingana na mmoja wa watoto hao waliotoroka makwao katika kijiji cha Navakholo, kaunti ya Busia, baada ya kucharazwa viboko na mama yao wa kambo.
Kutoka nyumbani kwa miguu mpaka tukafika Malava.
Sasa kufika Malava ndo tukaanza kurokota chuma. Hizi vichuma sasa tulirokota tukauza, tukapewa 150 na tukapanda gari kutoka Malava mpaka huku kwa stage Eldoret.
Mama wa kambo wananifanyia ninyi nini?
Siku 10 zilizopita ndipo walifika hapa na kujipatia makao haya, huku wakilazimika kwenda mbio kujitafutia lishe.
Asubuhi vile inafika tu tunaamka tunaenda junction. Tunarokota chuma tukiuza, kama tumepata pesa tunakuja tunanunga, tunapika, tunakula.
Alama hii ni dhahiri kuwa mtoto huyu alicharaza viboko, japo babake mzazi anakana na kushirikisha kisa hiki na ushirikina.
Na hata yeye mwenyewe ni mtu, hata mimi nikishika discipline ati nichape watoto kama wamekosa, yeye huwa anawatetea, hapendi kabisa, kwa sababu hata si mama ati wa kuweza kufanya mambo kama hayo.
Iwapo kuna ukweli fulani kuhusiana na watoto hawa kunyimwa haki yao, basi idara husika hazina budi kuchukua hatua kuhusiana na dhulma za watoto hawa.
Viongozi kutoka kaunti ya Isiolo wameikashifu serikali kuu kwa takwimu wanazotumia wakati wa kuifanyia maamuzi muhimu yanayohusu kaunti hiyo. Viongozi hao wanadai kuwa takwimu kama vile idadi ya wenyeji haziko sahihi, hivyo basi kuwafanya kukosa fedha za kutosha kufanya maendeleo. Agnes Penda na taarifa zaidi.
Akizungumza mjini Isiolo wakati wa kongamano lililoleta pamoja washikadau wa mazingira kutoka kaunti ya Isiolo na Samburu, naibu wa gavana Isiolo Mohamed Guleid amesema kuwa takwimu zilizotolewa kutoka kaunti hiyo kuhusu umasikini na hata idadi ya watu si halisi. Viongozi hao wanadai kuwa idadi ya watu kaunti ya Isiolo hasa ni mara mbili ile ya watu 143,000 inayosemekana kuwa ya kweli kulingana na takwimu zilizotolewa na serikali.
Tembea upande wa malisho, utaona tuko na mifugo kwa idadi ambayo iko nyingi zaidi kuliko ile inajulikana sahi katika mipangilio ya serikali.
Ni matumizi ya takwimu hizo ambayo yamesababisha eneo zima la Isiolo kukosa fedha ili kufanya maendeleo yake. Kwa sasa serikali imetakiwa kuhesabu upya wenyeji wa eneo hilo ili kupata takwimu zilizo sahihi.
Tajiri mwingi huko, watu wako na rasilimali, wako na utajiri, na hiyo lazima tutambue, ndio tusijionyeshe kama sisi watu wanyonge kila wakati. Ili uweze kusaidika, lazima uweze kujua nguvu ya ile ambayo uko naye.
Kulingana na viongozi hao, zoezi la kuhesabu watu lilifanyika wakati ambapo eneo hilo lilikuwa likikumbwa na mapigano, hivyo basi watu wengi hawakuwepo. Kongamano hilo linalenga kusaidia kaunti zilizowakilishwa kuhakikisha kuwa zinaendelea ipasavyo.
Malumbano kuhusu ni nani hasa ni mwenyekiti wa chama cha TNA tawi la kaunti ya Nakuru bado yapo, mtazamaji, baada ya mkutano ulionuia kuleta maelewano baina ya pande mbili zinazozozana kuwa na uongozi halisi kutibuka. Baadhi ya wafuasi wa chama hicho waliokuwepo kwenye mkutano huo ulioandaliwa katika jumba la TNA mjini Nakuru walizozana nusura kupigana, wote waking'ang'ania kudhibiti uongozi wa tawi. Vurugu lilizuka pale pande moja inayoongozwa na Abdul Nur ambaye anayedai kuwa kiongozi halisi wa chama hicho alipojiondoa kwenye mkutano huo kwa madai kuwa pande pinzani inayoongozwa na Harrison Muiruri ilikuwa ikijadili jinsi ya kuvunja chama cha TNA na URP na kuunda JAP.
I'm the organizing secretary, treasurer iko hapa. Tuna katika headquarters majina ziko huko. Kama mtu ana haki ni chairman, aende alete majina kutoka Malava.
Katika taarifa nyingine maalum, yani ni kwamba tunaangazia kaunti ya Nakuru ambayo ina idadi ya watu takriban milioni 1.8, mji wake ukiwa mji wa nne mkubwa kote nchini. Ni kaunti ambayo rasilimali zake kuu ni ukulima na utalii. Kama anavyoarifu mwanahabari Kamche Menza, kaunti hiyo bado haijatimiza mradi ama miradi mikubwa, bali uboreshaji tu wa sekta mbalimbali.
Huu ni mji wa Nakuru, kaunti ya Nakuru, kaunti iliyo na maeneo bunge 11, wenyeji wakiwa katika pilikapilika za kuendeleza uchumi hapa, Wanasema miaka miwili tangu serikali ya kaunti kuchukua usukani, hakuna miradi mikubwa ambayo wanaweza kujivunia, ila miradi midogo midogo ambayo imeanzishwa na kuboresha sekta tofauti. Mfano, ujenzi wa madarasa kwenye shule za chekechea pamoja na kuongezwa kwa majengo katika zahanati zilizopo, upanuzi wa soko hili la wakulima kuwasaidia wachuuzi walio na mapato ya chini, na ukarabati wa miundo msingi, mfano barabara hii ya Matunda Chemaner.
We have provided no less than 20 water projects. We have not less than 2,000 kilometers of roads. We did procure seeds and seeds, which was a development.
When it comes to environment, this is one area that I can say there is a lot that we are required to do, because mostly it is a very challenging sector. When you try to clean up most of our towns, you get a lot of challenges, but at least we can say we are headed somewhere.
Nilizungumza na baadhi ya wenyeji kupata maoni yao kuhusu iwapo wanafurahia matunda ya ugatuzi hasa katika misingi ya maendeleo.
Hajamaliza lakini ametengeneza, at least tunaona imetusaidia sana. Bei, unajua sasa bei yenye tulikuwa tunauza viazi ilikuwa chini, lakini sasa imeenda juu juu ya barabara.
Kuna moja ya maji ambayo iko hapa karibu na Kamwaura. Hiyo tunashukuru sana kwa vile imefanya kazi nzuri.
Watu wengi ulikuwa unapata wanauzia huko kwa barabara, kwa ma street, lakini kwa hii miaka 2 gavana wetu amefanya jambo la maana sana.
Kuleta kuku kutoka mbali kupatia wamama.
Jengo hili lililo kwenye uwanja huu wa zahanati ya Chemaner ni mojawapo ya majengo ambayo serikali ya kaunti imewekeza katika kuendeleza hospitali hapa. Kunao ambao wanadai bado miradi hiyo inakumbwa na changamoto.
Tumejengewa ndio, lakini hatujui ni inatekeleza kazi gani, lakini zahanati yenyewe tulikuwa nao hapo awali, lakini ni kuongezea, na tunashukuru labda waje pia watueleze kwamba ni ya kazi gani.
Lakini barabara yenye waliunda kweli waliunda ni haistahili.
Ni kuhusu culvert ambayo imetengenezwa zaidi ya miezi 6 iliyopita na ambaye haionekani ikitakwisha wakati wowote, wakati gani, kwa sababu unaona njia hii hata magari ikikutana hapa unashindwa itaenda wapi ingine.
Sasa kuandikia Minister ya Education barua na kwamba akuja atusaidie atujengee toilet na pia to be furnished these two classrooms. Haina.
Huku baadhi ya wanaharakati hapa wakidai kinachoathiri kaunti hii ni ukosefu wa uwazi na uwajibikaji kutoka kwa wakuu wa miradi na pia uwajibikaji kuhusu fedha zinazotengewa kaunti.
We need to take certain steps to make it right. For example, we need people now to be accountable. For example, specific ministers and their own respective ministries, the budget making process, we want to value for money.
I'm afraid that we might continue eroding the gains, and unless the people of Nakuru awoke from the slumber and started demanding that government implements what it promised to do, we are not likely going to see anything happening.
Gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua amekuwa akirai nyongeza ya fedha za maendeleo katika bajeti yake, akidai kiwango kikubwa cha fedha kimeelekezwa kwa malipo ya wafanyikazi wa kaunti, hali ambayo imekuwa changamoto katika kutimiza miradi mikubwa.
Having some political problems. Most of the times there is that disconnect. And when we are having these political differences, most of the times they are hindering development. So that is one of the areas that I can cite and say it is one of the major problems that we are experiencing.
Kamche Menza, KTN, kutoka Nakuru.
Mtazamaji, kufikia hapa basi ndio tunatamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Asante sana kwa kutazama taarifa hizi. Kumbuka taarifa zaidi ni kwenye KTN leo mwendo wa saa 1 jioni hii. Kwa niaba ya wenzangu ambao huwa kama kawaida hunisaidia kufanikisha taarifa hizi, nasema shukran sana. Tuonane tena mwendo wa jioni. Mimi ni Ali Manzu.